Na sasa mwanahabari wetu Kelvin Adongo ana kina cha taarifa hiyo.
Familia nyingi zimeachwa bila makao huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, baada ya utata kugubika umiliki wa shamba ambalo wamekuwa wakitumia kama makazi yao kwa miaka 30 sasa. Makazi yao yamebomolewa baada ya watu kudai umiliki wa shamba hilo katika eneo la Ruiru. Haya yanafanyika baada ya serikali kusimamisha uhamisho wa maskwota hao kwenye shamba hilo lenye ekari ya 419 inayokadiriwa kuwa thamani ya shilingi bilioni 12. Kulingana na naibu kamishna wa Ruiru Kiarie Njuguna, bunge lilisitisha uhamisho huo baada ya pande tofauti kuzua kudai umiliki.
They are not legal claimants to this land. They have no document to prove they are legal claimants to that land. These are not squatters. These are imposters. They are masquerades, land prospectors. They started forming what they are calling squatter groups. And it should go on record that these are people who are being brought from other areas.
Akizungumza na vyombo vya habari, kiongozi wa maskwota mjini Ruiru Peter Mwaura wameilaumu uongozi wa wilaya kubatilisha orodha rasmi yenye majina maskwota halali katika ripoti iliyowasilishwa bungeni. Kulingana nao, polisi wamekuwa wakitumika kuwashurutisha kuhama shamba hilo.
Ukiangalia hii majina, signature ambayo imewekwa hapa ni ya county commissioner. So he's the only person, ni yeye peke yake anaweza kuelezea haya majina ni ya kina nani.
Order, tuna order ya kusimamisha hiyo watu wasifanye ile maneno wanafanya. Tungetaka president wetu atusaidie kwa sababu scandal ya corruption inafanyika kwake nje at his home area.
Baada ya uchaguzi tata wa 2007, Kenya ilishuhudia ongezeko la wakimbizi wa ndani kwa ndani na janga hilo limezidi kuzua utata wa umiliki wa mashamba nchini. Adongo Kelvin, KUTV.